Umerudi eh? Nilikuwa najua utarudi. Nilijuaje? Juu Wakenya tunapenda udaku. Hata mimi napenda udaku, lakini usiambie mtu. Kama unashindwa ni kwa nini huyu jamaa anasema umerudi je udaku. Hii ni take two, part 2 story ya venye niliomoka nikiwa high school. If you are new here and you have not watched part 1, hautaelewa. You won't be able to enjoy fully his story. So kindly chomoka tu kidogo, lakini usiende mbali. Rudi back and click on part 1, watch it and then rudi. For those who were back kujua kuliendaje, welcome back. Nyinyi ni wa true, nyinyi ni wafans wa kweli, nyinyi ndio mmetufikisha hapa hivi. Na kama huja subscribe, fanya hiyo kitu bana. Weka subscribe button pale, turn notification on, share, like nini. I can promise you every week nitakuwa nikiwachapia story bigger and better. You have no idea. Don't miss out. Anyway, the year is 2010. Nimemaliza shule, nimefanya KCSE, results zishatokezea. It was a tradition again that after watu wamefanya KCSE kutakuwa na kitu inaitwa Thanksgiving, where they used to combine visiting day and Thanksgiving first term so that they can award those who did well kwa KCSE. Na wale wenye wamebaki shule, it's a good chance wazazi wakuje, mkuwe visited, mletewe chicken nini, usikonde sana. Na wale watu wa kumaliza Arimis, unachapiwa top up. Nawajua watu wa Arimis, nawajua sana. Anyway, hiyo ndio story ya Kenyan high school. That's how it is. So I have been invited specifically ni attend hii Thanksgiving, and actually nimerequestiwa I make a speech. Kwa nini? Kijana hapa hivi, I told you, hata kama nilikuwa nafanya vituko shule, nilikuwa nafanya, do you know that you can never be successful hata kama unafanya biashara ya kimagendo? You can never be successful if you're stupid. If you're not smart, you can never be successful. So ukiwahi ona mtu amesucceed, whether they are doing good business ama wanafanya biashara ya kimagendo, that's a very smart person. It just depends on how you use your smartness. Kwa nini nimeitwa nikuja nipeane speech and nimeitwa specifically? It's because results zimetokezea and nimepata A KCSE, nimepita, nimechafua mbaya sana. As a matter of fact, I think I was top. Tulikuwa tumeshikania hiyo position, if I'm not wrong, 4 or 5 people, same position, A. Clean, safi kabisa, muro kabisa. Najua unashindwa, huyu jamaa alikuwa anafanya biashara ya chapati na bado anasoma. Of course. What do you think? Eh? But story for another day. So nimeitwa, they want to award me na niongeleshe majamaa. But this is the thing. How do I talk to people ambao wameniona the kind of life nimeishi? You know, I cannot be a hypocrite. Siwezi sema, oh, siwezi sema, oh, sijui, oh, sijui, sijui, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Wajamaa wameniona nikiuza chapati. Wameniona how I used to. By the way, I was, mimi na wasichana, mimi and the ladies. Yeah. Wacha nisijigambe. I don't want to blow my own trumpet, but look at this. Let me give you my best side. Si hata umejionea? Hakuna funky. By the way, I never used to participate. Like I said, I never used to participate in any sports. I never used to participate in any activity.
Other than kuuza chapati shule, I never used to do anything. So sikuwa naenda funky, I never used to do all that. But kulikuwa na mashule zilikuwa zinakuja kwa shule yetu, and I can guarantee you, nilikuwa natoka na madem kama watatu wa. Actually, I'm gonna give you one of the stories vile nilipata an accidental girlfriend. Stay tuned. I'll give you that story. So anyway, mimi nimechapa suti yangu, nimeambia madhe, you know what, lazima ni represent nini, nikadunga suti fiti, nikatokezea chuo, tumepatana na ma former boys, my former classmates, tumegoteana nini, kila mtu anaongea big. Oh, mimi I've been doing CPA, I've been doing what, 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 I've been doing driving nini. Mimi nimekuwa tu nikikaa nyumbani, nimechill tu, nimeng'edhi hivi, hakuna kitu kingine nataka. The only thing I just want is to become a pilot. And I have a plan, and I'll tell you how I achieved that plan. Anyway, you see, this is why you need to subscribe, manze. You need to subscribe and stay tuned, because hey, I have stories for days. Nikiamua kuwachapia manze, labda niwachinjie mbuzi ama ng'ombe, alafu tuwashe bonfire, alafu tu ni idea, eh? Anyway, nimetokezea pale tumekapchap na maboy, but this is the thing. Nimejua I cannot make this speech because siwezi ambia wasee waamke mapema because I used to sleep we I'm nocturnal, which means I operate well at night. Asubuhi siwezi. Ukiniamsha asubuhi my day is messed up. So I used to sleep kutoka first lesson at 7 naamka tukienda lunch. I used to sleep completely. Ilikuwa imefika point that walimu walikuwa convinced that I am sick. And they wako wananiuliza nikilala. Yani, I don't know how to explain to you. Like, hakuna class niliwahi kaa macho ikaisha except mathematics ikiwa asubuhi, kwa sababu nakumbuka mwalimu aliwahi nichuna, plus mathematics is a lot of calculation. I think I used to have a sleeping problem. So the only thing ilikuwa inanisaidia ni I remember things which I'm told and I remember things which I see. So nilikuwa nasoma ama ile kitu kidogo nimeonyeshwa and I remember exactly how I was shown. Nikisoma kitabu I remember exactly how it is. That's how I remember information. I remember in form of picture. That's how I remember. So kama nilisoma about forestation kwa geography, I remember that page, how they were looking, country ya Kenya, how it was looking. That's how I used to survive and that's how I used to pass exams. So siwezi ambia watu amka, sijui soma nini nini. They know I've been selling chapati. Siwezi waambia fanya hivi fanya hivi. Tena siwezi wapatia experience ya huko nje because I, truth be told, I've only been out for like 4 months. What do I know? Anyway, so nikakam late, nikasema you know what, I can't make the speech, nimechelewa nini nini, you just continue, it's okay. Ceremony ikaendelea, ilikuwa Catholic school, pastor, padre amefanya mambo yake. By the way, specifically I went to look for that padre. Kuna padre hapo nilikuwa namtafuta, but I never got him that day. I remember kwa church. Okay, let me digress kidogo. Tumeenda kanisa because it's all Catholic. Tumeenda kanisa, tumefanya masi yetu vizuri, and then mimi nikasinzia nikalala. Na mimi nikilala nalalaga ile design, nafungua mdomo na snore. You know, huwezi toa Mungu makosa. Mungu ndo aliniumba hivyo. So mimi nimelala. You know what the padre said? You cannot sleep in God's house. Apologize to God. I'm the don. If mmekuwa mkifuata story, I'm the don. Sasa nimeomoka, nimeshika pesa, unanishow why am I apologizing? Why? Nikasema itakuwa ngumu. Kaniambia, you know, I can kick you out of this church. Nikasema it's okay, mimi nitasimama nitaenda. But then akajua akini kick out of the church, mimi nitaenda kufanya vitu zangu because the church used to be outside school. So nitatembea niende nifanye mambo zangu, akajua hizi. Kaniambia, I demand a written apology, a letter. Otherwise I will curse you, you are going to fail, you never amount to anything. Oh, I think that's one of the reasons why nilisoma kwa bidii to prove this. Hata nisimuite anyway, to prove him wrong. So I went specifically nimtafute nimwambie, ulikuwa unasema?
Ulikuwa unasema? You know that's the problem. You know, people think ukiamini, anyway, hata tusiongee vitu mingi. Sikumpata. So that's one of the reason why nilikuwa naenda hapo. Hata isingerudi back to that school. Secondly, kulikuwa na motivation. Kama umepita sana ulikuwa unapewa bahasha na ilikuwa na pesa ndani, and you used to be given some very nice frame, wameandika jina yako and some very nice things. Bado iko huko, iko somewhere in the basement, nimeiweka huko somewhere kwa takataka. Anyway, plus kukacha kuna wasee. Ninafika shule, kumbe pale kwa dining hall watu wameweka, inaitwaje, wakati results zilitolewa, watu wameweka box. They made sort of a shrine. I was being told walikuwa wametengeneza shrine in honor of one and only John Joseph. Reason is wametafuta hiyo space kabisa. Niliwaambia mimi niko hatari na mademu. Nilikemba msichana wa wenyewe, nilikemba msichana wa mtu. Actually, I have broken so many things kwa hii. Unajua hii church ilikuwa ya Catholic, and that's why I told you ilikuwa na watoaji wengi, watiaji wengi, and that's how you come to understand mbona kulikuwa na watiaji. You know, kila mtu ametoka kwa Catholic family. Mimi sidhani nilikuwa nimetoka kwa Catholic family. Kwa sababu I never, one of the reason why, like one of the interview alikuwa nakufanyia ni lazima when you're making application they used to prefer that you have come from a Catholic family, because it used to be a brother school, it used to be a Catholic. But me nilijoin in form 2, my situation was special, election violence, nini nini, so I was just taken. So watu hawakuwahi shika msichana, hawakuwahi mumunya msichana wa mtu. Pale kila mtu ameokoka ni Holy Joe. Mimi nimetokea pale, mademu amekuja. Ilikuwa shule gani? I cannot remember the school vizuri, but I remember the person. So amekuja pale, kadem ka light skin kamekuja pale, nini nini, 1 2 3, nimemuonesha niko na simu, unaweza ongea na mapero wako, you know what, hata usijali, wewe shika thao, chukua pocket money ukienda chuo pale, usiteseke nini. Ah, dem amefurahia, amenice, ameingia box. Tumeenda pale mbele, kangoma kamewekwa. Yo. Dem hakuwa na aibu bana. Alinishika mkono akanivuta. Tukasuguana for like 30 minutes, shule mzima imesimama. Watu wamechill wanaangalia two people. Mimi na huyo dem hapo hivi. Masista wameibika, washachomoka, wamerudi seminary. Najua after this mimi ninaenda home cause anyway nimesugua dem pale, and that's the reason why hiyo point nilisugua dem iliekwa. You know high school how mnafanya hizi vitu, you know it's high school. So nimefanya hiyo kitu pale wasee, na nilikuwa nauzia wasee chapati nini, biashara ya kimagendo. So manze, I'm their role model. Like anyway, so nimefika pale, majina zinaitwa, wakaanzia wasee wa, I think they used to award A minus na A's. Wameanzia wasee kutoka chini A minus nini nini nini. So wamefika pale kwa A, I think we are 5. No, actually A's zilikuwa 7, but kulikuwa na zile strong, so yangu ilikuwa one of the strongest. So ameitwa, so akimalizia huko top, mimi nikaitwa. Ayo wasee tena wamshangilia. Yo, like mimi ndio role model wao yani. Anyway, what I can tell you, you young men, soma bana, soma kwa bidii, because people are different, and some are born smart, some they look for it in the books, na wengine wako na different gifts. Never ever compare yourself with other people. That's what I can tell you. So yule alinifuata akifikiria kwa pamoja, mi nilikuwa nishajielewa. I knew how my brain works. I knew mimi na vitabu. Anyway, so nimeitwa pale, nani anapeana zawadi? Principal. Principal ameenda, nimemgotea, nimemhug. Akanihug, akanishika na nguvu, akakataa kuniachilia. Then akaniambia kwa masikio, wewe kijana wewe, vile uliponea sijui, Vile sikukushika sijui. Ule Mungu wewe huo unaomba, endelea kuomba huyo Mungu. Juu wewe amekuchunga. Mi nilicheka bana. Of course I knew what he meant. And this is what he meant. Kuna siku, now let me take you back now to form 3. Bado nauza chapati. Nimetajwa, nimepewa gift, wasee wameshangilia. Of course, inaitwa aje? Interest ya walimu imeletwa, ime excite hiyo interest ya walimu, wanataka kujua what is happening. Na kuna fununu, niliwaambia kuna watiaji, kuna fununu, kuna vijana hapa wawili watatu wanauza chapati. But this is the thing, our operation was so good, so smooth that they never knew how we used to do that business. Kuna siku wameplan an ambush. Now wamesikia kuna fununu, chapati zinauzwa, they have planned an ambush. This is the first ambush. Mawatchmen, mawalimu, kila mtu amezingira. Tuko na simu pale, tukapigia ule jamaa, tukamwambia, you know what, leo ni kunoma, kumechacha, chill. Kulikuwa na vijana walikuwa wameona the kind of business tunafanya. This is towards the third term of form 3. Kuna vijana wamegundua what we are doing and they want to do it, but they don't know how we are doing. They're just copying. Wameenda wametafuta mtu wao, wamesema, ah, si huyu jamaa na hao watu wanaletaga chapati, sijui wanafanyaga nini. Now, sisi tumecall msee wetu, tumemwambia you don't come, we chill, we'll tell you when the coast is clear. Hawa vijana wawili, I think mmoja alikuwa anaitwa Lamek, huyu mwingine I can't remember the other name. Wameleta chapati, jamaa wao ameleta, mwalimu hajui ni nani wanauzaga chapati, but anajua kuna vijana. So akaweka ambush. Huyu jamaa mwingine ameleta, they don't have a way of communicating. Akienda kuingiza chapati kwa fence, jamaa anauza, na alikuwa ameleta na pikipiki yake, wakashikwa the other side na watchman. Hii side ingine, hawa vijana wawili wakashikwa na walimu. Ikasemekana kuna vijana wameshikwa. Wakapelekwa staff room, jamaa akashikiwa pikipiki, akaitiwa polisi yeye because he's a civilian, it's a police case now. Ameshikwa, pikipiki yake imeenda police station, hawa vijana wameitiwa wazazi. Now coast ime clear, walimu washajua vijana wao wameshashika, they never knew how many groups ama nini. Hawajui hawa ni imposters, sisi we have been doing it for 2 years, we have experience, yo, tuko na experience bana. So tukatext yule jamaa tukamwambia story imedai, wewe fanya hivi, usikuja saa hii, kuja 10 PM, 10 AM, kwa sababu chai tulikuwa tunakunywa 10 AM. Jamaa akafanya hivyo, akakuja 10 AM, tukienda kunywa chai, tukaenda chapati very fast because watu walikuwa wanakimbia DH. Au wengine walimu wako concentrated, wako staff room, wana deal nao vijana. Sisi tumekimbia, tumechukua chapati, wasee wakitoka tukauza, wasee wanashindwa. Tamuhoyaga ngoma nyi. Like, do you pray to Satan? Yani watu wameshikwa na chapati na nyinyi mnaleta na mnauza. Ah. Ah, yeah. High school was good. Yani operation ilikuwa ina happen design nyingine hata walimu wako wanaamini. So hao vijana wameita wazazi nini, sisi tumeenda kuuza chapati and we know how we are doing it. Sometimes we change time, sometimes we change location because we have the phone, people don't know how we are doing it. Tunafanya hivyo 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 hivyo. Fununu, wale wasawatiaji wakafikisha fununu na tukajua ni nani actually amekuwa assigned specifically ku investigate. So alikuwa anaingia dorm penye tulikuwa tunauzia, tunafunga milango, tunamfukuza basically. So wakajua, ah, tumeshika hawa. We thought tumeshashika wenye wanauza chapati, but tunasikia hii biashara bado inaendelea. Na wakatry kutushika, but you see, this is the thing. The demand is so high, chapati inatoka kwa fence and everyone around the school knows tunauza chapati. By the time tunachukua chapati kwa fence, inafika dorm, ishaisha, watu washanunua.
Now this is how we used to carry it. Chapati imeletwa, imewekwa kwa paper bag, imewekwa ndani ya gunia, imefungwa. So sisi tunachukua bucket ya kuoga, tunaenda nyuma ya penye tunaenda kuchukua, tunaweka chapati ndani, tunaweka manguo juu, tunabeba. So bucket moja iko na chapati, ingine na tumeweka manguo juu, ingine iko na maji. So mtu akikuangalia anafikiria umeenda kusoak nguo. They never used to understand hizi chapati zinabebwa aje. Hata ungepita hapo hivi na watchman anakuangalia na angeshuku. Nakumbuka siku moja watchman ameingia kwa dom, ameambiwa na wale wasewatiaji, watu wanauza chapati, the business is ongoing. If you run right now utawapata, utawapata red handed, no question asked nini. I think ni mwalimu aliambia, akatuma watchman teketeke, kwa sababu mwalimu akikuja watu watajua, akahepa. Watchman ametoa nguo hizo za watchman, amevaa kama stude, hata amekuja teketeke nini. Alikuja kama amechelewa, amekuja ameingia kwa dom cha cha cha. So amepata tumeshamaliza kuuza, kila mtu ameenda. Actually the guys who used to be caught ni wenye wanakula chapati, kwa sababu sisi tumeshauza, tumeshauzia. So jamaa ako pale na chapati zake tano na kikombe ya chai, hao ndio wangeshikwa ulizwe. Lakini huyu kiniseti, si unajua tu ni huwezi sema of course. So wasa walikuwa na toroka, wakisikia muda anakuja anatoroka, unaenda kukulia chapati yako kwenye utaenda kukulia. So jamaa amekuja amepata nina count down, nishamaliza. Jimmy na Olo tumewaita, tushazima simu, tushaziweka penye tulikuwa tunaweka, waiting for tomorrow, do zetu tushagawana za kupata yule jamaa tushaweka kando. Jamaa anapita hapo hivi akaanza kusema, ai, na hapa kuna nuka hoteli. Mimi na Jimmy tukaambia, kuna vijana hapa wako na tabia mbaya, wanauza chapati. Mnawajua? Wanauziaga ile dom. So sisi tukamdistract, wakaniambia hebu tuoneshe. So mimi, Jimmy na watchman wawili sasa, juu mwingine sasa ashamjoin, tumeenda huko tunatafuta. Alafu mwalimu mwenye alikuwa ametumwa akuja tushike, ametuma, anakuja kuconfirm kama ameshika, anapata tunatafuta. So tunaenda each and every cubicle, because we used to stay in a cubicles. Tunanusa, ai, ni hapa hivi, tunaulizana na watchman, ni hapa, ni hapa. So mwalimu anakuja, amesikia fununu na chances are ameambiwa ni sisi, mimi na Jimmy. Lakini anapata mimi na watchman tunatafuta culprits wa kuuza chapati. Of course aliangalia watchman hivi akajua tumebeba watchman ujinga, akamwambia tu wewe tuende. But ile look alituchapa. Ile look alituchapa mazee, ni kama ilikuwa ni it's only a matter of time. You markers. You sons of nitawashika. Na nikiwashika ilifika point hadi this teacher was so dedicated, alikuwa analala kwa kiwanja kutafuta. Tukapata strategy ingine, you know what? Because umse tunajua anajificha iko, anajificha kwa manyasi huko. Saa zingine alikuwa anapanda miti. By the way, you remember that meme? Niliona hiyo meme nikacheka ati baba mkubwa na kazi yako ni kulala kwa nyasi huko ushike. That was true. That guy was so dedicated. And this is why he was so dedicated. I think alikuwa anataka kupatiwa kukuwa deputy. But anyway, he passed on. May his soul rest in peace. Yeah, but before afanye hivyo alikuwa amefanya vituko. So alikuwa analala kwa kiwanja chini. This is the thing. So tukajua that's what he was doing na tukajua atatushika. Na hatuwezi shinda kila time tukileta chapati kukiwa na mwangaza. Sometimes we need it wakati kuna giza, it's easier that way. But ikishindikana tutaleta kukiwa na mwangaza around 10, but that was riskier because kuna walimu wengi, kila mtu anakuona nini. So what we did, we found these guys, inaitwa nini, phone number. Tukapata phone number, unaweka private number, unapiga. Mshenzi ako huko kwa kiwanja amelala, unapiga ukiwa yuko hivi, unasikia turururu, huko kwa kiwanja, unajua mshenzi Shenzi yako pale. Saa zingine unapiga kama umejificha, unasikia inalilia huko kwa mamiti, unajua. Anyway, we had tricks manze, you can manze nakwambia tulikuwa na experience. Anyway, yani ushawaishika hey. Anyway, that's what we used to do. Hatujashikwa. Tukiwa now form 4, tukiwa form 4 sasa mi nikaamua, now you know what, I'm done with this business, it's form 4. Nikiwa form 3 ningefukuzwa shule, ningeshikwa, I didn't care kwa sababu you know what, nitaenda shule ingine, I'll start over. Form 2 I can do the same, but form 4, kupata shule ni ngumu. Plus this is the final year, I need to be focused, I need to change. Luckily, as I was making that decision, form 1 tukarudi shule, hao watu wamejaribu kutushika wameshindwa. Amateurs walikuwa wanajaribu kuja kufanya what you are doing, wameshikwa. Sahii by then walikuwa wameshika 8 boys. Wasa wame notice we are making money, wasa wameanza kununua masimu, wameanza kuja nazo shule. Now the principal had to do two things. Ame notice the reason why hizi biashara za chapati zina come up is because there is demand na there's nothing he can do about it. Kuna vijana amejaribu kushika ameshindwa, na wale anataka si hao wenye anashika. Ilifika point alikuwa anashika vijana mpaka anawasamehea, anawapiga 2 weeks suspension, anarudi, but ni sisi alikuwa anataka specifically the three of us, Jimmy, mimi na Ishmael. So come form 4 first term, aka make two rules. Akasema 1, ukishikwa na simu unaenda home. 2, we are introducing canteen. Of course, the best way to kill an illegal business is to make it legal. Watakuwa wakileta chapati wanauza 10 bob. Of course sisi hatuwezi uza chapati 20 bob. But I was fine with that kwa sababu nilikuwa nimeamua kusoma na nikaongea na Jimmy na Ishmael tukasema, hata tulikuwa we have had a good run, tumeenjoy life yetu. Our life was so good that you remember that time niliwaambia kuna time mwaka mzima ilienda bila kuingia TH. This is what used to happen. Chapati zikiletwa, tulikuwa tunatuma mse alete chips, chicken ama fish. Maneno ya kukula githeri, I don't want any more. Chapati zetu zikikuja tunauza, pesa tunatengeneza, tunakula chicken, samaki, chips. Saa zingine tunaagiza pilau. Manze, money is good. Ushawahi naona ukifungua shule baada ya kukonda? Like I used to come back home fat. Nikicome home na lose weight. Juu ninasota hiyo holiday period. Yaani mpaka mamangu alikuwa anashindwa, kwani kijana anapenda aje masomo? Mbona anataka kurudi shule hivyo? I used to look forward to going back to school. Juu pale ndio pesa ilikuwa. I used to have so much money that my mom thought niko nimejoin Illuminati. Stay tuned because this is fun. You guys, this is funny. Yani, this is cool. Now the situation at home, because hata madhangu alianza kunotice. Nitawapigia story in the third video about history ya kuomoka. What my mom used to think. Mpaka day moja nimecome home napata pasta hapo hivi na nini, wanataka kunitakaza kwa sababu wamefikiria nimeingia Illuminati. My mama alikuwa anafikiria nataka kumsacrifice. Anyway, that's not the story for today. So wameintroduce canteen, mimi nimemake do zangu, I'm not even using my mom's pocket money, niko na stock, niko na simu nini, na wamemake simu ikakuwa illegal. Now this is what happens. The class ambayo ilikuwa before us, nimeambia kulikuwa na this tradition of bringing them back and awarding those wamepata A. So first term visiting day, na wameleta Wameita awase now the class of 2009, because mi niko 2010, class of 2010, the class of 2009 sasa wanakuwa awarded na wamekuja. I think so tumekaa kwa speech, like ni speech zinapeanwa, tumekaa kwa dining hall, ni speech zinapeanwa. Mshenzi Jimmy ako na simu na ameamua hiyo ndio siku anaongea na girlfriend yake, ameongea na yeye, wamekubaliana nini. Mshenzi akasahau kuzima simu. And you know we used to stay the three of us. So tumeenda dining hall, speech zinamekiwa nini. The current deputy principal, I don't know nini ilimshika, sijui alinusa nini, akaanza kuchamba maround nini. So ametupata the three of us, actually hakutupata the three of us, tulikuwa tumekaa the three of us, and then I think niliamua kwenda, nilisikia njaa ama nilikuwa nimeendea kuchukua machipo, I don't remember the details hapo, but then nikaacha Jimmy na Ishmael wamekaa chini ya mti, speech huko hivi zinamekiwa, ni Parents Day plus gifts zinapeanwa. Sisi tumeamua kuhepa, hatuwezi sikiza hiyo nonsense. Who have time for that? Hatuwezi kaa chini tusikize hiyo nonsense. So sisi tumejificha, tumekaa chini ya mti nini. Jimmy pale anaingiza manzi box. Olo hapa hivi ni kucheka tu kaa king'ombe, umse akidanganya madem, oh you know what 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 what, jamaa tu amecheka. Deputy principal ametokezea, amesikia kuna washenzi hapo wanaongea, mmoja anacheka, mwingine ni kukatiana, wanaongea na nini. Akatokea nyuma yao, akasimama, akawachungulia. Hiyo time yote they're not seeing. Jamaa akaongea na simu yake for 5 minutes, lakini ni kama akasense kugeuka, akapata jamaa amemwangalia. Waliitwa hivyo hivyo tu wawili. Sasa mimi nimerudi, ninapata penye tulikuwa tumekaa tumejificha, wasee wa yuko. Nikachukua simu, napiga simu, nasikia inalia but no one is speaking. Napiga tena, nasikia no one is speaking. And then of course fununu hu travel. Nikasikia yo Jimmy na Ishmael ni kama wameshikwa na wameshikwa na simu. Walikuwa wamejificha nini. So sijui kama huu deputy principal alikuwa anataka kunitrack ama alikuwa anataka nini. Juu ni kama alipatia Jimmy simu achukue aongee na mimi, aniambie nikuje hapo tushikwe sisi wote, juu nilichukua simu. But Jimmy ni mjanja, ni msee, niwaambia kuna wasee watiaji na kuna sisi watiaji. Jamaa alichukua, of course angechukua simu alikuwa anasema yeah. Hapo bedhe ndio nitoa hiyo, nisikie hiyo nini. Yeah, vipi bro, nini nini. Alichukua hiyo simu na akasema hello, sema. Of course nilisense, unajua whenever you have done something for so long there is a way you sense energy. Nilisense hii energy nikajua ni noma, nikakata simu, nikatoa battery na sim card na nikaficha, na hiyo story nikasahau. So of course principal hakujua that it was a student amecall, alikuwa anafikiria ni msee kutoka nje or something, I don't know. But hawa wasee wawili wameshikwa na simu, wakaandikiwa letter papo hapo, straight expulsion, wakatumwa home. So mi nimepanic, nimekimbia dining hall, mimi ninataka kwenda huko hivi nitafute alibi, in case niulizwe, ulikuwa wapi, mimi niseme nilikuwa hapa nasikiza speech nini nini. Nimeenda nimeingia huko nyuma DH, nimetafuta kiti, nimeketi. 15 minutes later the deputy principal ana make speech, anaongea, anasema how the school is nice, how the boys are being behaving nice. Sasa kujipendekeza kwa wazazi akasema, as a matter of fact we noticed that vijana hapa hivi wamekuwa wakitumia simu sana and we have set rules that hakuna simu anymore. We want them to focus on as a matter of fact kuna wawili nimeshika wakitumia simu, that one is a straight expulsion. Hata as we speak wana pack bag wanaenda nyumbani. Hey, nikajua bro manze boys wangu wameshikwa wawili bana.
I remember nikienda pale kwa gate nikiona maboys wangu wakienda, nikasema manze tungekuwa sisi watatu. Na hivyo ndio Jimmy na Ishmael walichapua expulsion, wakaenda home. Biashara sasa imekufa, kantini imeletwa. Nikaamua kureform, nikakuwa good boy, nikachambua vitabu. 2 terms later tukafanya KCSE na nikaua mbaya, nikaua mbaya. So nilikuwa najua these people knew what used to do. Na wakati principal aliniambia hivyo kwa masikio, I knew he knew. Na akaniuliza, wewe sijui how you got to this school, because no one ever comes to. So prince ameshangaa ananiambia, you know, venye uliingia hii shule, sijui, I do not know, because we never accept students from other school. You are the first one uliingia. Mimi nilicheka of course, nikajua I know, najua dawa yako. Dawa yako ni one Miss Nyambura, my mom. Najua mamangu ni mrembo, ka light skin. So unaona kitu alitoa? Light skin, mrembo mbaya. Anakuongesha akikusmilia. You know, unakubali kila kitu. Anyway, the principal was, niwaambie ni Catholic school, the principal was a brother, so of course kadress spell pale kamemgonga, so akismailiwa na anyone itabidi umetii. Now imagine a very beautiful woman, light skin, anakuambia ingiza mtoto wangu, nasema yes, jina yake ni tutampatia admission hata number 1. I'm sure that's how I got to school. Anyway, stay tuned, usiende mbali, part 3 is coming. Now niwapatie now hii kuomoka, how it used to affect the other side, my mom, hadi akafikiria nimejoin Illuminati. By the way, mbona huja subscribe? Unataka upitwe na uhondo? Weka kitu, najua unapenda udaku. Subscribe. Na kama unapenda Joe and Joe the couple, teremka pale TikTok, hapo utafurahia, utapata vitu nice. Unaweza ingia pale Instagram, Joe and Joe, pia follow. Until next time, usiende mbali, au sio?